Ni mwenye uwezo. Ninakutukuza Baba yangu kwa ajili ya siku njema ya leo ulioifanya na kuitoa mfalme. Wewe ni mwema, wewe ni mwenye uweza, wewe ni mwenye mamlaka. Ninakutukuza e Bwana kwa ajili ya mtu huyu aliyeacha kazi zake, nyumba yake, akaja hapa kusikia kutoka kwako e Bwana. Hii siku ya leo tunapokwenda kuhitimisha wiki la mwisho la utakaso e Bwana Baba, tunahitaji ukatupe nguvu mpya tena. Mtakatifu Israeli, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tukae. Shika daftari lako na kalamu yako, daftari lako na kalamu yako. Pia madaktari wanajua au manesi wanajua, anaweza akageuza miguu juu, kichwa chini, alipanga afanyaje?
Aliye.
Alie.
Cheese.
Nilikuwa nauliza madaktari, mtoto asipolia inakuwaje? Wanasema eti ni imani tu hiyo. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi siamini katika kulia, mimi naamini katika kucheka.
Cheese. Amen.
Halo.
Amina.
Na wewe je? Halo.
Amen.
Nguvu, nguvu, nguvu mpya.
Mpya. Mpya. Cheese.
Tasoma kitabu cha Isaya 52 mstari wa 7 mpaka wa 14. Unaandika, andika kwenye kichwa chako. Jinsi ilivyo mizuri, jinsi ilivyo mizuri juu ya mlima miguu yake. Nasema taratibu.
Ndio.
Jinsi ilivyo mizuri juu yake, juu ya mlima miguu. Jinsi ilivyo mizuri juu ya mlima miguu yake aletaye habari njema. Habari, habari, habari,
Njema. Njema. Njema.
habari ya kupa nguvu, na kuna habari ya kuondolea nguvu.
Ndio. Cheese.
Unaweza kupokea habari, ulikuwa umesimama ukajikuta umekaa, ulikuwa unakula ukajikuta umeacha chakula.
Ndio. Cheese. Ndio.
Kama habari ya kukuta umeandaa mafundi uanze ujenzi, kwanza anakuja umesimamishwa kazi.
Ndio. Cheese. Ndio.
Halo, halo, umefukuzwa kazi.
Amen. Amina. Cheese.
Ana habari hata kama ulikuwa umesimama kwa ujasiri, unabidi ukae, unaweza kutafuta pesa yako ni nini.
Ndio. Cheese.
Na kuna habari unaweza ukajiandaa ukaipata na ukaongezea mshahara.
Ndio. Amen. Ndio.
Halo, wafanyabiashara wanajua kwamba soko limepanda, hapo mwenyewe ndio mwenye bidhaa.
Amen. Ndio. Cheese.
Wafanyakazi wanajua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Amen.
Wafanyakazi wengi wanapenda safari kwa sababu wengi wanapewa posho nyingi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jinsi ilivyo mizuri miguu yake yeye aletaye habari njema. Habari, habari, habari ya nguvu, nguvu za rohoni, nguvu za mwilini, nguvu za maisha, nguvu za wokovu, nguvu, nguvu, nguvu.
Njema. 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 Amen. Cheese. Ndio.
Tunapozungumza neno nguvu, lina maana kubwa sana kiroho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ili uweze kufika unapotakiwa kufika, ni lazima upate nini?
Nguvu.
Upate nguvu.
Cheese.
Usipopata nguvu, huwezi kujenga nyumba nzuri, huwezi kula vizuri, huwezi kuvaa vizuri.
Ndio. Cheese. Amen.
Jinsi ilivyo vizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye atangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki. Sauti ya walinzi wako watapaza sauti zao, wataimba pamoja, maana Wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana atakavyoirejesha Sayuni. Wataona jicho kwa jicho. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, amewakomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha za dunia zitaona wokovu wa Mungu wetu. Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguse kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi, ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana. Maana hamtatoka kwa haraka, wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuatia nyuma mwenu. Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wengi walivyostaajabu uso wake, alikuwa ameharibika sana zaidi ya watu wote, na umbo lake zaidi ya wanadamu wote. Tunajua Yesu Kristo baada ya kupigwa, wakawa wanasema alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alikuwa ni mtu mwenye mishipa mingi, kwa sababu mateso ya Yesu Kristo aliyopata pale msalabani, mateso ya Yesu Kristo aliyopata pale kwenye viboko 39 yalikuwa ni mateso makali.
Ndio. Cheese. Ndio. Cheese. Ndio.
Vile viboko vilikuwa vina ndoano,
Ndio.
walikuwa wakichapa, wakivuta ile ndoano inatoka na nyama. Kumbuka chini ya ngozi kuna mishipa ya damu, lakini pamoja na kumpiga vile viboko vyote aliweza kustahimili mpaka kufika pale Golgotha. Lengo lake alikuwa nikifika pale yote amekwisha.
Amen.
Mwili wake uliharibika sana, alikuwa taji ya miiba, kichwa chake kiliharibika sana kwa sababu ya kumvalisha hivi.
Ndio. Cheese. Ndio.
Walichukua taji ya miiba hapo akaishikilia kichwani kwake, ili kichwa chako kisikuume, ili wewe usichanganyikiwe.
Amen. Amen.
Mgongo wake uliharibiwa sana kwa sababu alimfunga, hapo akawa anamchapa, hapo wanavuta, wakichapa wanavuta, ile mgongo wako usiumie.
Ndio.
Wakaona ile haitoshi, wakaenda kupigilia msumari pale msalabani, mikono yake iliumia, ule msumari ulikuwa ni mrefu. Haleluya!
Amen.
Ile mikono yake iweze kukombolewa.
Amen.
Wakaona ile haitoshi, wakaunganisha miguu yake, wakapigilia kwa msumari mrefu zaidi, ile miguu yako isione.
Ndio. Ndio.
Wakaona ile haitoshi, wakachukua mkuki, wakachoma ubavuni. Aliyemchoma ubavuni alikuwa na chongo, kwa hiyo ikatoka damu na maji yakapitia kwenye kichwa, akapata kuona. Haleluya!
Amen.
Kwa tunatambua kwamba na hiyo baada ya kuliona haitoshi, aliposikia kiu wakamletea siki, wakamnywesha. Aliposikia njaa wakampa chakula, wakampa mchungu kuwa chakula chake. Lengo ni kwa ajili ya maisha yetu.
Amen.
Kumbuka tunakwenda kipindi cha Pasaka, ni kipindi ambacho tunasema kuvuka.
Ndio. Cheese.
Unahitaji kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu au maisha unayoishi sio ya kwako.
Amen.
Unakutana na changamoto nyingi sana, kwa sababu njia unayopita sio sahihi.
Ndio.
Unajikuta uko kwenye hiyo njia kwa sababu pia wazazi wako maisha yao yaliharibiwa kwa sababu ya familia yako, walitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Cheese.
Kwa unajikuta unaishi sehemu ambayo sio ya kwako. Kuna watu wanaishi kwenye ndoa, lakini hizo ndoa sio za kwao. Wanafanya kazi, lakini hizo kazi sio za kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi kuna watu wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, wanahitaji kuvuka.
Ndio.
Pasaka sio kuoa. Pasaka ni kufufuka kwa Bwana Yesu.
Cheese.
Ndio maana hapa anasema kwamba kama vile wengi walivyostaajabu uso wake uliharibika sana zaidi ya wanadamu wote.
Ndio.
Kwa nini uso wake Walimpiga vibao. Kumbuka anapopiga ni askari, sio raia.
Ndio.
Lengo kwa ajili yako wewe.
Yes.
Wakamfunga na kitambaa, wakampiga, wakamwambia tabiri aliyekupiga. Sio kana kwamba Yesu aliponyamaza alikuwa acheni. Alikuwa anajua anachokifanya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Isaya, Isaya 53 mstari wa 4 na kuendelea. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Ani lengo la kuteswa, lengo la kuumizwa, lengo la kufanyiwa vile, lengo la kuaibishwa.
Ndio. Yes. Amen.
Yesu Kristo alisulubiwa uchi wa mnyama mbele ya baba yake mzazi, mbele ya ndugu zake, mbele ya dada zake, mbele ya wafuasi wake, mbele ya washirika wake, akasulubiwa akiwa uchi wa mnyama.
Ndio.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulizania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Baada ya kupigwa Yesu Kristo, wewe ni mzima leo.
Ndio. Amen.
Baada ya kudharauliwa, baada ya kuumizwa, baada ya kuteswa, wewe ni mzima.
Amen.
Mbingu zinakutana na changamoto gani?
Yes.
Unapojua kwamba unatakiwa kupokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Haijalishi biashara yako, ndoa yako, afya yako vimeharibika, lakini siku ya leo pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Amen. Ndio. Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Nguvu mpya tena. Kuna kipindi Eliya alichoka, akalala usingizi,
Ndio. Yes.
akaambia Bwana, ondoa uhai wangu, maana nimebakia mimi peke yangu. Bwana akaja kwa njia ya malaika, akagundua huyu ana njaa huyu, akampa mkate na maji akala.
Amen.
Baada ya kula akamwambia, amka ule kunywa. Akala na akalala tena, akala akalala tena.
Nakalala. Ndio.
Malaika wa Bwana akamfuata mara ya pili, akamwambia, amka ule unywe, maana safari ulionayo ni ndefu.
Ndio.
Wewe tazama, sizungumzia habari ya Eliya hapa, nazungumzia habari yako wewe.
Amen. Ndio.
Ni kweli kabisa unafanya maombi, ni kweli kabisa unafanya dua, lakini unaona vitu havibadiliki. Hata wewe unayetazama unakwenda kwa wachawi na kwa waganga, bado mambo yako ni magumu.
Ndio.
Unakwenda kwa mganga unataka ni kitu kikitoka cha kitofauti zaidi tu ya kuchanjwa, kupigwa madawa na kuzalishwa kuonyeshwa njia panda.
Ndio.
Halo.
Amen.
Safari ya maisha yako leo ni ndefu. Watu wanakusubiri wasaidie.
Amen.
Watu wanakuangalia.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bahati Mkubwa akaimba akasema, unapoanza safari wanakutia moyo, unapoonyesha mafanikio vinainuka vikwazo, wanainua vikwazo. Kwa maisha yetu, usije ukafikiria adui yako atatoka mbali.
Ndio. Ndio.
Ndio maana wewe ni mtu mwenye kutunza siri.
Amen.
Ijapokuwa mwanamke ni siri, ijapokuwa mwanamke hawezi kutunza siri, ila aliyekwambia kwa ajili ya Bwana, tunza siri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukitunza, Biblia inasema kwa kinywa chako umetegwa, kwa maneno yako umekamatwa.
Ndio. Yes.
Kwa shetani huwa anaga mambo yako, ila wewe ndio unapelekea mambo yako.
Amen.
Shetani huwa ajuaje habari zako, ila wewe ndio unapelekea habari zako.
Ndio.
Kwamba kila mtu atakuwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo Yesu anapokuja kwenye maisha yako, anakuja kusimama karibu na kinywa chako, anasubiri utasema nini.
Yes. Ndio.
Ukisema ni mgonjwa, anakuongezea ugonjwa.
Ndio.
Ukisema ni mzima, anatulia. Kristo Yesu anaingilia hapa.
Amen.
Pokea nguvu mpya tena kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sisi sote ni kama kondoo tulipotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake Ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Mungu alikusanya maovu yetu yote akaweka juu yake. Alionewa lakini alinyenyekea. Kiuhalisia kweli Yesu alifanya kosa gani? Angeshia kupigwa na kuachiliwa, tusingekuwa na uzima wa milele.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wapigwe, afe, afufuke ili sisi tuweze kuwa na uzima wa milele.
Amen.
Alionewa lakini alinyenyekea, wala kufungua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wamkatao manyoya yake, na hakufungua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa maisha yake. Ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Waliukata mbali uhai wake. Kila mara alikuwa ni kijana mwenye miaka 39, mwenye miaka 33.
Ndio.
Alianza huduma yake akiwa na miaka 12. Baadaye akapotea. Kuna wataalamu wengine wanasema Yesu amesoma. Mimi nakupa hii hapa. Yesu amesoma.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Yesu amesoma tena elimu za juu, sio za chini. Tunamuona tu amezaliwa na kibizia Misri, alisoma shule ya awali Misri.
Amen.
Baadaye anarudishwa. Haleluya.
Amen.
Baada ya kurudishwa Israeli, sehemu moja inaitwa Nazareti, wilaya mkoa wa Galilaya, wilaya ya Nazareti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo Yesu alikuja kuonekana akiwa na miaka 12. Baadaye alipotea. 12 ile baada ya kupotea, ile miaka 18 alikuwa yuko shule.
Amen.
Anakuja kuonekana akiwa na miaka 30. Ijapokuwa alikuwa akisoma huku akimsaidia baba yake. Ndio maana kwenye kipindi walimuita seremala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzee Yusufu alifariki. Alimwacha Yesu Kristo akiwa na miaka 18 kama kaka wa kwanza wa familia. Kwa hiyo alikuwa akisoma, alikuwa anahudumia familia.
Ndio. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kile kipindi amefikisha miaka 18 amekwenda kwao. Hakuaga, alienda tu kuwatazama, baadaye akapanda kwenda kwa Yohana, akapanda Yordani, akafika kule kabatizwa, Roho Mtakatifu anamchukua, anakwenda kumjaribu. Roho wa Mungu akampandisha nyikani, Kristo Yesu ajaribiwe. Katoka kwenye kujaribiwa, anakuja anawachagua wale aliowataka. Ndugu zake wanamtafuta, wanasema huyu ana pepo, amekaa siku 40 hajala, kwa sababu Biblia inasema kwamba aliona njaa, na mtu aliyefunga mara nyingi huwa mara nyingi huwa anakuwa dhaifu, kwa sababu si mwili wake.
Amen. Ndio.
Sasa alifunga usiku na mchana, ukihesabu kama kibibilia masaa 12, maana yake alifunga siku 80. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili wake ulizofika, ndio maana akamwambia ana pepo.
Jesus.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia basi, wakaambia ni Beelzebuli mkuu wa mapepo. Lakini baada ya kumsikiliza sana, wakaulizana wao kwa wao, huyu si seremala, hekima hii ametoa wapi? Hekima hii ametoa wapi? Haleluya.
Amen.
Jifunze mara nyingine kujificha.
Amina.
Kama una kazi ya kuzurura, hata kuzurura, ili upate nguvu mpya inakulazimu kutulia, maana Roho wa Kristo anakaa sehemu yenye utulivu.
Amen. Jesus. Amina.
Wewe kila siku unakishughulisha kichwa chako, kila siku unashughulisha mwili wako. Kuna kipindi mwili wako unachoka, akili yako inachoka.
Ndio. Amen.
Kuna kipindi unasema mimi leo lazima simu, sitaki kelele ya mtu yoyote, nataka nitulie.
Amen. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Ila shetani yuko kazini. Siku ya kwanza zima simu yako, unasikia usizime simu kwa kutafuta, kuna dili la hela litaingia kwa simu mrefu. Baadaye bila hela kuingia, zinaingia mbali mbali.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wangojea Bwana atakupa nguvu mpya.
Amen.
Kuna maisha yako ngoja Bwana akupe nguvu mpya.
Amina.
Utakapoingia katika ile nchi, akupae Bwana Mungu wako,
Jesus.
akupae nguvu ya kupata utajiri.
Ndio. Amen.
Utakapojenga nyumba nzuri, usimsahau.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Za wema na wabaya, maana kumbuka Yesu Kristo alisulubiwa katikati ya wanyang'anyi na mwizi, watu wawili tofauti.
Ndio.
Lakini baadaye tunajifunza nini hapo? Kristo Yesu alikuwa hana kaburi.
Che.
Waisraeli walikuwa wanaandaa makaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ile kaburi lilikuwa ni mtu mmoja anaitwa Yusufu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yusufu akabidi aende kwa Pilato, akaweka mwili wa Bwana Yesu. Akaweka mwili, akaupokea Yesu kutoka pale msalabani.
Bwana Yesu. Ndio.
Sawa?
Amen.
Lakini Yesu alikuwa ameshafanyaje? Ameshakufa.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo alipokea Yesu aliye hai au aliyekufa?
Amen. Aliye hai.
Aliyekufa pale alipokea Yesu, lakini aliyefanyaje?
Ndio. Aliyekufa.
Wewe pokea Yesu aliye aliye hai, hayuko kaburini tena.
Aliye hai. Ndio. Ndio.
Kaburi lilishindwa kumshika, mwamba ukapasuka, walinzi walikuwa kama wafu.
Che. Ndio. Amen.
Malaika Bwana alishuka akalifunga. Haleluya.
Amen.
Yule malaika ashuke kwenye maisha yako, akaviringisha mateso.
Amina.
Yule malaika ashuke akaviringisha magonjwa.
Amen.
Wanawake wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe?
Ndio.
Ni nani atakayetuondolea lile jiwe?
Ndio.
Walipokwenda wakakuta limevingirishwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amekuta unajiuliza, nitawezaje kupata mtaji? Kuna mtu yuko kule Mungu anamsumbua kuletea mtaji.
Amen.
Amekuta unajiuliza, nani atanisomesha? Hadi kuna mtu yuko kule Mungu anamsumbua kusomesha.
Amen. Amina.
Wewe kuwekeza kwa Bwana ni Mungu Nasema hivi, Mungu anasema kila aliye kwangu sitatupa nje.
Amina. Amen. Amen.
Mungu ni mwaminifu, si mwanadamu atasema uongo, si mtu atajuta.
Amina. Amen. Ndio.
Alisema ikawa, aliamuru likasimama.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwenye nguvu.
Amen.
Tunapata nguvu kutoka kwake, maisha yetu yanatoka kwake.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amina.
Kristo akasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu nitakuwa msaidizi mwingine.
Ndio. Amen. Ndio.
Mungu anajua wewe ni dhaifu, unahitaji nguvu.
Amen.
POKEA nguvu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nguvu ya biashara yako, nguvu ya maisha yako, nguvu ya watoto wako shuleni.
Napokea kwa Napokea kwa Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Torati sura ya 7. Torati sura ya 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 8. Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 8. Bali kwa sababu Bwana anawapenda. Kwa sababu Bwana anafanyaje?
Ananipenda.
Anatupenda.
Ndio.
Sema ananipenda.
Ananipenda.
Haleluya.
Amen.
Unajua malaika wa Bwana anapokea Danieli. Unajua haya Danieli kwa Mungu. Wewe unapendwa, unapendwa. Wewe zungumzia habari ya Danieli, nazungumzia habari yako wewe.
Amen.
Unapendwa.
Amina.
Bali kwa sababu Bwana anatupenda na kwa sababu alitaka kuzitimiza uwapo wake, kutimiza uwapo wake. Haleluya. Kiapo maana yake aliwaapia baba zetu, ndio sababu Bwana akatutoa kwa mkono wa nguvu.
Ndio.
Bwana akatutoa kwa mkono wa nguvu. Hadi Bwana akakutoa kwenye madeni kwa mkono wa nguvu. Bwana akakutoa kwenye magonjwa kwa mkono wa nguvu.
Amen. Amen.
Bwana akakutoa kwenye matatizo kwa mkono wa nguvu. Hadi mkono wa Bwana wa nguvu.
Amen.
Kumbuka Yesu Kristo ni mkono wa Bwana. Roho Mtakatifu ni kidole cha Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu, saidia mtu huyu anayetazama.
Amen.
Saidia mtu huyu anayetazama.
Amina. Amina.
Kwa mkono wa nguvu akatukomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Haleluya.
Amen.
Torati sura 19, Torati sura 19 mstari wa 8. Torati, Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 8, tasoma kama ilivyoandikwa. Na kama Bwana Mungu wako akieneza mpaka wako kama alivyowaapia baba zako. Haleluya.
Amen.
Neno kiapo, Mungu aliheshimu sana kiapo.
Ndio. Amina.
Mungu ameapa akasema hawezi kukuacha, hawezi
Ndio.
Kila unayoipokea.
Ndio.
Mungu anaheshimu sana kiapo.
Amina.
Mungu amekuapia kwa jambo gani? Mungu amekuapia kwa jambo gani? Halo. Halo.
Amen.
Mungu amekuapia kwa jambo gani? Baby, wazee hapo walikuwa wakapewa nchi. Wewe je? Halo.
Amen.
Hadi leo nikiingia kufundisha wakasema kwamba kwanza leo tunaliondoa agano la Musa, tunaondoa agano la Musa na agano la manabii. Tunaingia agano jipya la Bwana wetu Yesu Kristo na agano la mitume. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Alisema ni mimi binafsi. Cha kwanza kabisa ni kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9.
Yes.
Hicho ni kiapo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakorintho wa pili 8:9 inasema hivi: maana najua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa maskini wake. Maana mbingu zinatambua wewe ni nani?
Ni tajiri.
Wewe ni nani?
Tajiri.
Wewe ni nani? Wewe ni tajiri.
Amen.
Mtu mmoja akasema, mimi natumikia mabwana wawili,
Amen.
Mungu na mali, Mungu na pesa.
Ndio.
Nikamuuliza mfano Biblia gani? Nani anapenda kunywa chai? Nani anapenda chai? Sukari haina bwana. Hayupo bwana sukari. Halo?
Amen.
Hayupo bwana sukari. Nani anapenda kunywa soda? Hayupo bwana pesa.
Yupo.
Nani anapenda mashamba? Eh? Hayupo bwana shamba.
Yupo bwana shamba.
Sasa unaona kwamba kutumikia bwana wawili, wewe unasema huna kazi. Ukipata tu kazi ya bwana wewe mwenyewe unaipenda bwana. Eh? Halo?
Amen.
Na maanisha hivi.
Ndio.
Tafsiri ya kutumika
Ndio.
ni hii hapa. Nikisema njoo nakuja, nenda unaenda.
Ndio.
Ndio tafsiri ya kutumika pamoja na kutii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya! Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeye mbingu za mbingu hazitoshi. Yeye alisema naye kaa, Wayahudi akasimama. Yeye akisimama, adui yako anakimbia. Alisimama mbele ya Israeli, bali iliachia njia. Yordani ilipindika, kuta za Yeriko zilidondoka. Wao waamini nini? Wao wachawi ni nini? Hii siku ya leo akupe nguvu mpya tena. Huyo Mungu akawa upande wako. Kwa maana tunayoiona ni nguvu zetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haina haja kuogopa, haina haja kulipisha. Lakini kutumikia Bwana wa Mungu, wewe nakwambia hivi, akili kichwani, pesa mfukoni. Mimi mwenyewe najua pesa ni sababu ya mambo yote.
Amen.
Wala vituo ukikosa pesa unakuwa na mgonjwa. Ukikosa pesa unakuwa mnyonge. Kodi ya nyumba tu sinaijua ikifika. Unaijua ikifika. Ada ikifika mashuleni kwa wazazi. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Gari yako tu ikiharibika unajua gharama ikitajiwa. Imeandikwa ni rahisi sana ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Wewe shika kwa jina la Yesu. Andiko hilo litumie vibaya. Halo.
Amen.
Fuatilia matajiri wakubwa.
Ndio.
Mfano kama Selemani.
Yes.
Selemani alikuwa tajiri. Na siku zake zinapigwa ng'ombe 1000.
Amen.
Wewe kwako kwa siku unachinja kuku ngapi? Tuachane masuala ya ng'ombe. Eh? Akifanya sasa wiki unachinja kuku ngapi? Eh? Yeye kwa siku zinachinja ng'ombe 1000
1000. Yes.
kwa siku. Alikuwa na farasi 40,000. Farasi moja kwa sasa hivi ni milioni Kikili karoti na yale majani mengine yale. Wewe kwa siku unakula karoti ngapi? Halo?
Amen.
Ndio mtumishi kipindi kile na sasa hivi tofauti. Ndio maana nikutolea mfano wa kuku, sio wa ng'ombe. Halo?
Amen.
Ukila tu kuku unaweza kuwatangazia watu, kwa ajili lazima wapite pale nje. Yaani kuna watu wanakula vizuri na wasemi kwamba wamekula vizuri. Kwa sababu unajua kula ni karama ya tumbo. Yaani karama ya Mungu mwenyewe, tumbo ni kwa chakula.
Amen.
Ulishe mwili wako vizuri, unasikia kule kaburini utakula.
Amen.
Lisha mwili wako vizuri, unaenda mpaka wewe, unakuwa mbariki mpaka kwenye mwili wako. Hujionei huruma. Tufundisha tuweke akiba. Nilikufundisha kwa zile. Akiba unaweka na chakula unakula. Sawa?
Amen.
Pokea nguvu ya kula vizuri kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea upako wa kula vizuri kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ushauri wa ng'ombe vidonda vya tumbo bure kwa sababu ya ule. Agano Jipya, leo tukiamua kuishi kwenye Agano Jipya, hiyo ndio tumbo la kutumia.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Sio kana kwamba Agano la Kale halijakamilika. Mimi ni baba wa maagano yote.
Amen.
Kwa sababu Agano la Kale liliandikwa, Musa ameandika vitabu vitano, Yoshua ameandika kimoja.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wafalme wameandika vitabu viwili, ila Sulemani ameandika hicho kitabu na akaandika vitabu vya nyakati viwili.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hadi Biblia imeandikwa na watu wa aina mbili. Haleluya.
Amen.
Biblia imeandikwa na watu wa aina mbili.
Ndio.
Agano Jipya aliandika vitabu vingi. Anaitwa Paulo aliandika vitabu vinane. Haleluya.
Amen.
Anapata Yohana Mtakatifu mwanafunzi wa Yesu. Yohana Mbatizaji hakuandika kitabu. Ijapokuwa habari zake zimeandikwa na Yohana Mtakatifu, yeye ameandika vitabu vitano ikiwemo na Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka ameandika vitabu viwili ambacho kimoja ni Matendo na kitabu chake mwenyewe Luka. Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa mfuasi tu. Kazi ya Luka alikuwa ni dokta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ujazo wa Roho Mtakatifu walijaza nyumbani kwa kina Luka. Ninachokimaanisha ni hivi: ili upate nguvu, wekeza moyo wako kwa Bwana.
Amen.
Nani anamwamini Yesu Kristo? Baba wa mbingu na nchi, Mfalme mkuu, sawa na imani ya mtu huyu, ukampe nguvu mpya tena kwenye maisha yake, kwenye masomo yake, kwa watoto wake, kwenye familia yake, kwa damu yako Yesu Kristo, amina.
Amen.
Na rudi Torati sura ya 11 mstari wa 2 na mstari wa 8. Torati, tukitaja Torati tunamaanisha sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Torati 11 mstari wa 2. Nanyi leo jueni, nanyi leo jueni,
Ndio.
leo sio jana, leo.
Ndio.
Kwa kuwa sisi, nanyi leo jueni, kwa kuwa sisemi sasa na vijana vyenu. Mwandishi ameandika hizo, amina, ambao hawakujua wala hawakuona adhabu za Bwana Mungu wenu. Ukuu wake na mkono wa nguvu na mkono wenye kunyooka. Ani mkono wa nguvu na mkono wenye kunyooka.
Ndio. Amen.
Mungu anyoshe akutetee, nani akushindie?
Ndio.
Ni kweli kabisa, unajiuliza maisha yako, hata lini utaishi maisha hivi?
Yes. Ndio. Ndio.
Hauna mtaji, ukichukua mtaji unapewa riba kubwa, maisha yako yamekuwa ya tabu, hujui chochote cha kufanya, unajiuliza maswali mengi kwamba ni nani atakayenisaidia mimi, ni nani atakayenivusha mimi.
Yes.
Ukiangalia huu mwaka sasa, tuko robo mwaka sasa, kwa maana ni mwezi wa 3, leo tarehe 3, ni namba za kufanana. Unaanza kujiuliza maswali, robo mwaka nimefanya nini cha maana? Nimefanya nini cha maana? Unajiuliza maswali, unajiuliza upate majibu. Nani atakayekusaidia? Nani atakayekutetea?
Nani atakayekushindia? Nani atakayekuvusha? Nani atakayekuinua? Nani? Nani atakayekuonea huruma? Nani? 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 Unajiuliza maswali. Nani? Nani atakayebeba maisha yako? Kwa sababu unapita kwenye mateso, kwa sababu unapita kwenye changamoto, unapita kwenye shida, moyo wako umeinama. Uliambiwa usiolewe na mwanamume ukang'ang'ania ukaolewa naye. Uliambiwa soma au kutaka kusoma. Leo nakumbuka sauti ya mzazi wako, soma, sitaki kusoma. Uliambiwa usiende huko ukaenda. Leo ni mtu wa Mungu, ninakupa shauri jipya tena. Kubali kuanza upya. Kubali kuanza upya.
Amen.
Kubali kuanza upya.
Amen.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nani atakayekuwa na uchungu na maisha yako? Nani atakayekuwa na uchungu na familia yako? Nani atakayekuwa na uchungu na moyo wako? Nani atakayekuonea huruma? Nani atakayekusaidia? Nani atakayekusaidia? Nani? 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 Umri wako unazidi kwenda, umri wako unazidi kwenda. Juzi tu walizaliwa mwaka 2000, leo na miaka 25. Juzi tu. Haleluya.
Amen.
Tukitoa kuzaliwa mabakia miaka 24.
Ndio.
Lakini ukumbuke ile miezi 9 ya tumboni ulianza safari ya kuja duniani. Haleluya.
Amen.
Leo na nini? Kwamba ukiitwa unaweza kujitokeza kwamba mimi naishi hapa. Umri wako, maisha yako, moyo wako, familia yako, unahitaji nguvu mpya, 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 unahitaji nguvu mpya tena.
Amen. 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 Amina.
Maisha yanabadilika. Ulikuwa ni mtu kupata pesa nyingi, leo umekuwa upati tena. Ulikuwa ni mtu kufanya biashara, mwili wako umeingiwa na ugonjwa, umekuwa dhaifu tena. Wewe ambao ulikuwa unaweza kukimbia sasa hivi huwezi kukimbia. Wewe ambao ulikuwa unaweza kwenda sehemu sasa hivi huwezi kwenda. Wewe ambao ulikuwa unakubalika leo hukubaliki tena. Unajiuliza maswali, imekuwaje? Mungu akutakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ambaye alidharauliwa, alichubuliwa, aliumizwa, aliharibiwa kwa ajili yetu, asimame sasa atutetee sisi watoto wake. Sisi ni kazi ya mikono yake, yeye ndiye mfinyanzi.
Amen.
Mungu ndiye fundi, tena fundi stadi, akakuumbe kwa upya tena, akakuumbe kwa upya tena, akakuumbe kwa upya tena.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Nanyi leo jueni, kwa kuwa sisemi sasa na vijana ambao hawakujua wala hawakuona adhabu ya Bwana Mungu wenu, ukuu wake na mkono wake na nguvu na mkono wake ulionyooka, ishara zake na kazi zake alizozifanya kwa Farao mfalme wa Misri na nchi yake yote katikati ya Misri, alivyowafanya majeshi ya Misri, farasi zao na magari yao. Mungu aliangamiza jeshi la Farao, akawaangamiza maadui zako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unasikia sauti hii siku ya leo, Mungu akae sehemu ya maisha yako.
Amina.
Mungu akae sehemu ya maisha yako.
Amen.
Nilikuwa nakuuliza maswali, nani atakaye kusaidia? Kwa sababu wanaokuahidi wanakudanganya kwamba watatenda na hawatendi.
Unajua tumaini likichelewa linaitwa neno uongo. Unaishi kwa matumaini tu. Watu wanakuambia watakupa kazi na hawakupi, watakupa mtaji na hawakupi.
Ndio.
Hata kama wasemaji sio watekelezaji. Hata ndio wako wanakuahidi, hata ndio wako wanakuahidi, lakini hawatekelezi. Hii siku ya leo natuma neno ambalo litakaowasumbua wale wote waliokusudiwa na Mungu kukusaidia wewe,
Amen. Amina. Amina.
hadi popote walipo.
Amen.
Maana Mungu alisema ataleta watu, atatoa watu kwa ajili ya maisha yako.
Ndio.
Hao watu popote walipo duniani kote, ninatuma neno la kuwasumbua wakose amani kwa jina la Yesu, mpaka wakusaidie.
Amen. Amina.
Hata sasa mpaka wakutetee, mpaka wakushindie kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kama kuleta fedha alete, wakuleta mavazi alete, wakuleta mtaji alete, wakuunganisha kwenda kwenye kazi aje.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amina.
2008 nimekaa.